Madeleka, wanachadema wenyewe baadhi nimeona wanawashangaeni nyinyi. Wewe sio mwanachama wa Chadema, inawezekana ni mwanachama lakini hujawahi kudeclare. Wewe na wanaharakati na watu wengine, of course wanasheria wenzako, kwamba kwa nini mmeushikia bango sana uchaguzi huu na mmeonyesha kwamba piga ni kupige, lazima Lissu awe mwenyekiti na matamanio yenu. Kwa nini si wanachama, yani ni watu wa nje? Kwa mfano tumeona wanaharakati wengi ukiwemo wewe. Kwa nini leo hii unampigia chapuo Lissu wakati wewe sio mwanachama wa Chadema? Kwa nini uchaguzi huu wa Chadema ninyi watu ambao sio wanachama wa Chadema mmeushikia bango kiasi hiki? Hilo swali limekuwa likiulizwa sana na wanachama wa Chadema, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hawa wanaharakati wanataka kuteka chama chetu.
Sawa. Unakubaliana mimi kwamba Chadema kama taasisi ya kisiasa lengo lake kubwa kuliko yote ni kushika dola.
Yes.
Na itashika dola kwa njia ya kidemokrasia kupitia nini?
Sanduku la kura.
Uchaguzi. Kura watakaoenda kupiga ili Chadema ishike dola ni wanachadema peke yao?
Watanzania kwa ujumla.
Watanzania kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Ili Watanzania waende wakapige kura kuichagua Chadema na sio CCM wala Kafu, ni lazima wajue hicho wanachokwenda kukichagua ni chama cha aina gani, kwa maana namna gani kitakavyokwenda kukidhi matarajio yao. Kwa hiyo ni mtu wa ajabu tu atakayeweza kusema mbona mnashabikia sana uchaguzi wa Chadema wakati nyie sio wanachama wa Chadema.
Wakati nyinyi sio wanachama,
Chadema inapoitishaga maandamano, wanaoendaga kuandamana ni wanachadema peke yao. Chadema inapoenda kufanya mkutano wa hadhara ili itangaze sera zake, wewe inaenda kuwatangazia wanachadema tu peke yao, wananchi kwa jumla.
wananchi njema
Sasa uchaguzi ukiisha huu wa ndani utakaofanyika Januari 21, 2025, ukishaisha huu, watakao kuwa wameufanya huo uchaguzi huo ni wajumbe wa Chadema ambao wa mkutano mkuu wa Chadema ambao sidhani kama wanazidi watu 2000, sidhani.
hawafiki.
Lakini kwenye kwenda kuomba kura za urais, watakaopiga kura ni hao wajumbe wa mkutano mkuu peke yao, watu 2000.
Ni Watanzania zaidi ya milioni 20 ambao wanafanya
Ukishalielewa hilo, na kama wewe ni mzalendo kwa nchi yako, ni lazima ufuatilie kila kitu kinachoendelea kwenye siasa za nchi. Ndani ya CCM ni bahati mbaya tu pengine wanaosema hivyo hawajawahi kuniona kama mimi nafuatilia siasa za CCM pia, siasa za Kafu, siasa za UDP, siasa za ACT Wazalendo, kwa sababu hawa ndio wanatumika kama kigezo cha kutuletea maendeleo, mojawapo ya kigezo. Usipowajua vizuri, huwezi kwenda kumchagua mbunge sahihi atakaye kusaidia kukidhi ndoto zako. Huwezi kwenda kumchagua diwani anayetokana na iko chama kama iko chama chenyewe ukijui vizuri. Kwa hiyo tunataka kufuatilia, na ninatoa wito watu wafuatilie huu uchaguzi. Atakayechaguliwa mwisho wa siku ndio atakayekuwa kiongozi wa wengi na ndio atakayetusaidia kuleta nini?
mabadiliko
Mabadiliko. Lakini narudia, uchaguzi usitumike kama sababu mojawapo ya kutengeneza mfarakano ndani ya Chadema.
ndani ya Chadema.
Hataki Chadema iwe kama Kafu, hataki Chadema iwe kama NCCR Mageuzi, iwe imara kuliko jana.
Maana yake ungependa Chadema iwe imara kuliko
Na bahati nzuri Tundu Lissu amesema hivi, akishinda haami chama, akishindwa haami chama, atabanana umumo, manake mchango wake bado unafanyaje?
una akishindwa
Unahitajika sana.
inahitajika
Na kutoa mchango kwenye taasisi yoyote, Chadema ikiwa moja ya taasisi hizo, sio lazima wewe uwe mwenyekiti. Unaweza ukatoa tu mchango wako ukiwa mbunge, unaweza ukatoa mchango wako ukiwa mwanachama wa kawaida, mchango wako unahitajika sana, kwa sababu chama ni mkusanyiko wa watu wengi wenye malengo yanayofanana ya kushika dola. Chama ni mkusanyiko wa watu wengi wenye malengo yanayofanana ya kushika dola, lakini wote hawawezi kuwa viongozi.
do.
Kwa hiyo ukishindwa, hata Mbowe akishindwa atabaki Chadema, Lissu akishindwa atabaki Chadema. Waendelee kuunganisha nguvu zao na kuhamasisha Watanzania wengi zaidi wajiunge na chama chao ili mwisho wa siku waweze kukichagua.
Madeleka, unaiona wapi Chadema baada ya uchaguzi endapo Freeman ataibuka mshindi na endapo Tundu Lissu ataibuka mshindi?
Kwanza ninaamini Chadema itakuwa moja zaidi. Chadema itakuwa ni chama ambacho kitakuwa kimefanikiwa sana kupeleka ujumbe wa demokrasia inavyopaswa kufanyika.
Na tumeshuhudia katika vyama vingine matamko mbalimbali ambayo yanaonyesha yanabinya demokrasia. Kwa mfano, fomu ya urais itakuwa moja, CCM wameshasema hivyo, na wana CCM zaidi ya mmoja wamewahi kunukuliwa wakisema wenyewe kwenye mchakato wa kumpata mgombea wa urais 2025 fomu ya urais kwenye chama chao itakuwa hii. Sasa hiyo sio demokrasia. Kwa hiyo kwa uchaguzi huu ambao umeleta joto kubwa sana katika historia ya Chadema tangu kuanzishwa kwake, kwa kuwaweka wagombea wawili kwenye nafasi ya wenyekiti wenye nguvu zinazokaribiana, ni somo kubwa sana kwa vyama vingine. Kwa hiyo ninaamini baada ya uchaguzi watakaa chini, wataponya majeraha yaliyotokana na uchaguzi, sababu uchaguzi unaacha majeraha, watayaponya majeraha yale ili waendelee kuwa imara zaidi. Na ndio maana nasikitika sana kuona namna ambavyo kampeni zinaendeshwa. Utafikiri Mbowe na Lissu wamewahi kuwa Mungu na shetani, yaani ni watu wenye uhasama ambao haumithiliki, kitu ambacho sio sahihi. Ni Mbowe huyu ndio aliyefanya maamuzi ya kishujaa kuamua Lissu apelekwe hospitali gani, kwa kushirikiana na wenzake waliokuwepo bungeni wakati ule na familia ya Lissu. Lakini yeye kama kiongozi wa Lissu, kama mwenyekiti wa chama ambacho Lissu ni mwanachama, alisema hapana, na tunaona mchango wake kwenye kuokoa maisha ya Lissu. Manake ukitaka kuona kama Mbowe hampendi Lissu au Mbowe ni adui wa Lissu, angemwacha Lissu afe pale, kwani kuna shida gani? Lakini no, kwa kutambua kwamba kama kiongozi aliwajibika kuonyesha uongozi, lakini pili kutambua mchango wa Lissu, aliwajibika kuhakikisha Lissu ananusurika na anaendelea kuwa mwanachadema. Ndio maana alifanya vile. Kwa hiyo hizi tofauti za kisiasa ni vitu vya kawaida sana kwenye taasisi kama hizo. Lazima watu viongozi wanakuwa kila mtu na haiba yake na ana wapenzi wake na mashabiki wake kulingana na yale ambao anawafanyia wanaomshabikia, lakini sio uadui.
Moja kati ya sera zilizovuta hisia kubwa sana kwa wanachama, lakini pia watu ambao sio wanachama sisi, ni sera ya Lissu ni moja, ni kusema tunahitaji kuwa na term limit kwenye uongozi wa chama, lakini pia tunahitaji kuwa na term limit kwenye uongozi nani, masuala ya viti maalum. Lakini Freeman amekuja amesema kwamba term limit inaamuliwa kwenye kura, watu wakikuchagua wewe unapaswa tu kuendelea bila kujua kwamba kuna term limit. Observation yako ni ipi kwenye swala la term limit na namna gani wagombea hawa wawili wamekuwa na mitazamo yao tofauti?
Mimi naamini term limit ni jambo la muhimu sana kwa sababu kwa mfano kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rais amewekewa ukomo miaka 10. Katika hiyo miaka 10, kama kuna maajabu yoyote ambayo anatakiwa kuyafanya, ni muda wa kutosha sana kufanya hayo maajabu. Lakini kama miaka 10 haitoshi kufanya maajabu yoyote, hata angepewa miaka 100 hata kuja na ajabu lolote jipya. Muhimu hapa ni kwamba unapokuwa kiongozi una ajenda gani? Una ajenda gani? Kwa hiyo ukomo wa muda ambao unatakiwa kuwekwa ni lazima uzingatie uhalisia kwamba katika hali ya kawaida ukiwa na ajenda yako hata moja tu na ukishaikamilisha au ukiifanya kwa kiwango kile kinachotia matumaini kwamba atakayekuja atakuja kumalizia, huna sababu ya kuendelea kuwa kiongozi kwa miaka 20, 30 au 40, kwa sababu uongozi haupimwi kwa miaka uliokaa madarakani. Ndio maana tuna watu kama akina Mobutu Sese Seko, alikaa madarakani zaidi ya miaka 30. Ameacha kumbukumbu gani ya uongozi wake leo hii? Zaidi ya kumbukumbu mbaya tu ya kusemwa vibaya, aliumiza watu, alikandamiza haki za binadamu na kitu kama hicho. Kwa mimi nadhani moja kati ya ajenda za Mbowe, ingawa ndio, lakini mimi nadhani moja kati ya ajenda zake, hata kama haamini kwenye term limit, ilikuwa ni kutengeneza taasisi imara sana, taasisi itakayomvutia kila mtu anayetaka kufanya siasa afanye siasa.
Mbowe haamini kwenye term limit.
Hilo kafanikiwa. Na ajenda yake nyingine ambayo naamini ilikuwa ni kutengeneza viongozi, kwa sababu huwezi kuwa na taasisi isiyokuwa na viongozi. Hilo kafanikiwa. Sasa ukishakuwa na ajenda kama hizo ukazifanikisha kwa kiwango ambacho kila mtu anakubali au kwa asilimia kubwa, sasa hata ukikaa miaka 100 kuna jipya lingine utakaloleta? Huwezi. Kwa hiyo
Kwa lugha nyingine unataka kutuambia Mbowe ametimiza kile alichokuwa anatakiwa kukifanya.
mimi naamini kwanza kwa miaka 20, kwa sababu unapomzungumza Mbowe lazima umzungumze Mbowe wa kipindi cha miaka 20 na aliyoweza kuyafanya.
20.
Aliyoweza kuyafanya ni makubwa mno katika kipindi cha miaka 20, na hayo aliyoyafanya na taasisi ilipofikia, mimi sioni jipya jingine, yani zaidi, yani ile jipya, kwa sababu Chadema ilianza kama UMD. Wewe unaijua UMD? Unaijua Podemo wewe?
Leo hivi vyama vipo tu kwenye makaratasi kwa msajili. Ndio Chadema na yenyewe zamani ilikuwa hivyo. Lakini leo Chadema ni taasisi. Ukienda kule kwenye grassroots, kule chini kabisa kwenye mashina utaikuta Chadema. Na hayo mafanikio huwezi kuyasema bila kumtaja nini? Mbowe. Sasa unawaachia na wengine, sababu uongozi ni kupeana nini? Vijiti. Hata wewe John Marwa, hapa duniani una mwanzo na una mwisho, na utakufa siku ambapo mipango yako mingine utakuwa hujaitimiza.
Na mwisho
Kwa hiyo huwezi kutimiza yote kwenye maisha yako ya kibinadamu, kadhalika kwenye maisha ya uongozi. Muhimu ndio maana nikasema uwe na ajenda tu, hata kama ni moja, ukiitimiza sema bana, mimi naondoka na iacha nchi salama. Ndio hivyo ambavyo tumewaona viongozi wa taifa hili walivyotoka. Kwa mfano Mtei kaacha legacy, kaacha kumbukumbu nzuri kwamba yeye alitumia vipaji vyake, uwezo wake wote kuunganisha wachache aliokuwa nao wakati ule, kuwa na uthubutu wa kuanzisha chama.
kuanzisha chama.
Kaanzisha kipo, kaondoka zake. Kitaendelea, kitakuwa huo ni wajibu wa mtu mwingine atakayefuata. Akaja Bob Makani na yeye kafanya legacy yake, kaongeza wabunge pale usiku wawili watatu, kamaliza, kaondoka. Kaja Mbowe, jukumu lake kufanya sasa hili liwe ni taasisi likubwa sana lidubwana hivi, ambalo kwa kweli ukilisikia hata nani wapinzani wa Chadema wanaogopa, wanataka kujua Chadema wanafanya nini kule ndani leo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kiongozi anapaswa kuwa nayo. Ukisema kwamba kiongozi akae mpaka watu watakapomkataa, kwanza watu huwa wanakinai na watu wana tabia ya kusahau. Wakishakukinai hawawezi kukumbuka yale mazuri machache uliyoyafanya mwanzo. Ndio maana nikasema ni busara sana kwa miaka 20 mchango wa Mbowe ukaenziwa kwa yeye kusema sasa inatosha jamani, endeleeni na nyewe wengine, si mmeona, ili watu wapate ladha tofauti. Na kwa kufanya hivyo sio kama Mbowe atakuwa ni kiongozi dhaifu, na atakiwa anafikiri hivyo atakuwa anakosea sana.
Neno lako la mwisho, ushauri wako kwa wanachama wote wa Chadema sasa kuelekea huu uchaguzi.
Ushauri wangu kwa wanachadema wote kwenye uchaguzi huu, cha kwanza wajue huu uchaguzi sio uadui, na wala huu uchaguzi sio wa kwanza katika historia ya Chadema. Zimekuwepo Chadema chaguzi nyingi zinafanyika na Chadema ikabaki kuwa moja na ikazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo wajifunze kupitia historia hiyo kwamba uchaguzi zinakuja na zinaondoka, lakini zenye lengo za kukifanya chama kiwe imara zaidi. Lakini la pili, Chadema ni taasisi ya umma, imebeba matarajio ya Watanzania wengi sana kama chama mbadala wa CCM. Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema watakapokuwa wanakwenda kufanya uchaguzi wao tarehe 21 Januari 2025, walijue hilo kwamba baada ya uchaguzi watakuwa na kazi ya kwenda kuiuza Chadema kwa wananchi, ili wananchi wakipe ridhaa Chadema kuja madarakani. Wakifanya wajibu huo wa kupiga kura kuchagua kiongozi kwa upofu na kwa mapenzi ambayo hayazingatii maslahi mapana ya nchi, historia itawaandika kama wasaliti wa demokrasia ya nchi hii ambayo wameipeleka Chadema kwenye kifo.